MDOPE UJUZI once again hapa nakuletea leo video ambayo itakuonyesha kwa namna gani ambapo unaweza ukaziongezea hizi total scores katika mfumo wa ESS, hususan kwa watu ambao wanapata changamoto na wana issue ya kupanda madaraja mwezi huu. So karibu katika MDOPE UJUZI, na kama hujasubscribe tafadhali subscribe ili kuwa kwanza kupata video zetu zinazokuja. Ukiingia katika monitoring hapa na implementation, utaona umejaza taski zako vizuri. Kwa hoja ya msingi unayotakiwa kujiuliza, nenda katika ile institutional update plan ambapo utakuta nana na zile taski zako. In our case umetengeneza taski moja lakini ndani umeweka taski nyingi. So hapa ndipo pana changamoto. Ina maana hii taski moja ina jumla ya 100%. Sasa kama umetengeneza taski moja na ndani yake umetengeneza sub taski nyingi, ina maana umezigawa hizi taski na umezipa uzito mdogo mdogo kwa sababu zipo nyingi ndani ya taski moja. Mfano una taski 7, alafu ina maana unabidi uzigawe hizi taski 7 ziweze kutimia 100. Almost inakuwa ni kama uzito wa 14 14. Sasa unaweka asilimia, let's say umeweka utekelezaji wa asilimia 60, lakini ukumbuke uzito wa 14, ndio maana utajikuta haufiki. Unachotakiwa ukifanya ni kuunda taski mpya. Hii taski mpya yenyewe ndani yake utengeneze taski zisiwe nyingi sana zile sabu taski zake, lakini unachozingatia sana sana uwe una taski kuu nyingi kuliko sabu taski. So utaunda hizi taski zako na ndani yake ni kushauri uweke taski au sabu taski ndogo zake angalau ziwe 4 au ziwe 5, zisiwe nyingi sana kwa sababu zinapokuwa nyingi zinapunguza weight. Kwa utafanya hivyo, utatengeneza hizo taski na sabu taski zake, alafu vile vile utazisubmit kwa supervisor wako. Kuzisubmit, supervisor ata set time, ata set hizo indicator pamoja na weight, vile vile ataweza kuzi approve hizo kazi zako ili wewe uweze kuweza kuziona. So ukirudi katika akaunti yako baada ya supervisor kuzi approve, katika sehemu ya implementation and monitoring utakutana na zile subtask ambazo umeziongeza katika task zile mbili. Kwa utakacho kukifanya wewe, zitatokea juu kabisa ambazo bado hazijafanyiwa implementation. Utaanza moja baada ya nyingine ili kuweza kuboost ile total scores yako. Mara kwanza zilikuwa ni 7, lakini sasa hizi tumeweza kuziongeza zipo 13. Ukija katika hizo nukta tatu, utaanza ku add your progress kama ambavyo video zangu zilizopita zinakuonyesha namna gani ya ku add progress. Katika description utaweka maelezo. Katika hapo status unaweza kuweka kazi inaendelea na asilimia. Baada ya hapo uta save. Ukisave itaonekana tayari imeshakuwa saved na utaweza kuisubmit kurudisha kwa supervisor wako aweze kuzipitisha. Utafanya hivyo katika zile subtask zote ambazo umeweza kuzifanya na mkuu wako. Baada ya hapo kuziapprove, basi automatically total score zako zitakuwa zimekuwa boosted na zitakuwa zimeongezeka. So karibu tena katika MDOPE UJUZI. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe kwa video tamu na video nzuri. Kama una swali, unapata wasiwasi sehemu unakwama, usisahau kuachia comment yako hapo chini ili tuendane sambamba. Shout out.